Sawa.
Saa hii ndio ina leak na inafaa kuwa imefungwa hapo. Sasa ile kitu ina happen hapa ni hii spool inafaa kuwa hapa ndani. Inafaa kuwa hapo ndani na hii shimo iko connected nayo hapa through hapa hivi. So ikifungua, tukitoa hii spool na tutoe hii cork, ziko connected na hii shimo ya hii spool. So hii housing, hii spool ndio inafaa kugawanisha mafuta ya kurelease kijiko juu na kupandisha chini. Sasa ile leakage iko kwa hii housing inafanya hiyo mafuta hii side inapita hapa katikati, inakuja hapa hivi, inakuja kwa hii cork ya hapa juu. Ndio maana hiyo pressure inapanda na threads, inaharibu O-ring, inapita juu.
Okay.
So solution hakuna ingine, solution ni tu kununua hii housing ndio imeisha.
Housing hiyo kitu yote umeshika hiyo.
Hii kitu yote tumeshika hii.
Eh.
Na ukiongeza nini washer, weka washer mzito kabisa hapo.
Hata ukiongeza washer, hiyo pressure ni too much, haiwezi
Huwezi ukaziba nini pressure kutoka from inside to nini kuna juu mpaka uzibe ikiwa chini ndani, lakini kwa outside huwezi ukaziba pressure.
Na sasa ina leak kutoka, umesema kutoka,
Ina leak ndani, internal, hii ni internal leakage.
Hapo ndani, hapo ndani hapa.
Hapa ndani ina leak, spool yenyewe inapitisha.
Mwambie spool yenyewe inapitisha kwa hiyo line. Ikipitisha ina build pressure, inapenya, inakuja juu.
Inatafuta mahali kuna opening.
Inakuja juu. Hii ni kitu huwa ina happen, sio ati ni kitu huwa i happen, huwa ina happen.
Inatafuta weak point na ikitafuta weak point inapata ni hiyo nini? Ni hiyo plug.
Plug.
Ndio maana unaona inapata na threads, inakuja inaharibu hii O-ring inatoka. Juu hii O-ring ikiwekwa ilikuwaga sawa.
Oh.
okay.
Si unaona hata wameongeza copper washer kujaribu kuzuia hiyo pressure.
Eh.
Lakini
Sasa ukiweka
Lakini hii upande ingine iko sawa, ni hiyo tu
it's too much. Hii pande ingine
hii
ndio mbaya.
iko sawa.
chamber ya nne
Hii segment ya mwisho hii ndio iko na shida.
Eh, okay.
Sababu unaona hii nut ya hii nini adjustment hii ya nini ya pressure.
Ya pressure.
Ukiadjust pressure, ikibuild up pressure inatafuta pahali the weak point ya kutokea. Na ndio
Hii adjustment hii hapa.
hiyo ndio adjustment.
Hii ndio adjustment ya pressure.
Ukiadjust pressure ndio iinue, inatafuta pahali ya the weak point, na weak point ni kwa hiyo nini sasa, kwa sababu
Hiyo yote tumejaribu kupunguza pressure, tumejaribu, haiwezi inua.
ukipunguza pressure haiwezi inua,
inafika nusu inakataa.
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 Ukiweka maximum ikienda inatupa oil.
So the option ni kununua hiyo block yote.
Kwa hiyo nataka hii kitu yote hii.
Hii segment yote.
Hiyo
Hii yote hiyo. Housing.
Block fittings
Housing peke yake ama ikiwa na hizi fittings?
Fittings si shida.
tunatoa.
Hizi tunaweza transfer.
Oh, sawa.